Mbele tutembee pamoja, turekebishe. Watu wa Meru, watu wa Mount Kenya East, muingie na ninyi mtakuwa kwa ile serikali inakuja 2027, mtakuwa ndani ndani.
Ndani ndani.
Simekubali tutembee pamoja?
Tukoranda.
So sitaki niseme mengi, nataka niseme asanteni kutupa nafasi hii tuje tusemezane hapa na tuseme ya kwamba mbele kule tunaenda tutembee pamoja. Na nichukue nafasi hii niweze kuleta kiongozi wetu sasa aweze kunena nanyi, sababu tuna kanisa nyingine tunaelekea, mturuhusu tukimbie huko. His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka.
Sitaki kuongea zaidi, tutaongea mbele. Naomba because tulipata the 10 families ambao ulikuwa chairman, ilikuwa siku yenu, mkituruhusu tutasindikiza hiyo mchango as a way of also giving support in preparation for Sabasaba. Tutafanya hiyo kabla niwaonyeshe tu wale viongozi ambao tunaandamana nao. Nipatie yangu ndio hii hapa. Tumekusanya yote. Tumeweka 200,000 hapa, 200,000. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana Reverend. Asante sana Mary. Ukurodhabu wega kabisa. Turombereni. Asante. Asante sana. Thank you. Basi kwa sababu tutaongea huko Maua na hatuna haraka, kwanza tutalala huku. Mimi nitaenda kuangalia mama Katithine. Wangapi wanajua Katithine iko wapi? Ako hapo tu. Mke wa tatu wa my father anaishi hapo. So it is true, huko ni nyumbani, mbali na kusoma Meru School. Lakini I'm so happy to have seen Mama Pauline hapa, mke wake rafiki yangu Peter, Mtu wa Mwereria, Godfrey Kaiberia, mtu wa Mwereria. Tulisoma naye chuo kikuu cha Nairobi, tulikuwa katika Christian Union together. He was a very revolutionary man. And akaanzisha pia eventually Green African Party. Na akamlea huu mtaka kabisa, amekuwa Laiboni. Unaita Laigu? Laigu wa Meru. I can confirm this gentleman and I'm going to say it, that is what Peter Munya is. Mimi leo hata kama sifiki Maua ama niende wapi, kufika hapa nyumbani na nikasikia ile Peter Munya ameongea hapa. Nyinyi watu wa Nairobi hamjui Kalonzo. I'm now at home. And I know this gentleman, huyu Mheshimiwa Peter Munya. Mkiona Kalonzo na Peter Munya sasa hivi tumekutana kwa kanisa la Peter Munya nyumbani na tunaenda hii safari pamoja, hiyo safari itafaulu for sure. Nataka kuhakikisheni hiyo. Kwa hivyo kina nani, of course waheshimiwa mtaongea kule mbele. Hata senator tumekubaliana hata imba, ako na sauti nzuri sana nyororo. Wacha nianze na National Executive Council ya chama cha Wiper because a lot of them are here. Kwanza yule ni mwari wa Meru, lakini ameolewa huko Ukambani Kithioko. Anaitwa Rehab Ndambuki. What you do on behalf of the NEC, utakuja hapa tu, hutaongea Kikamba, najua Kikamba sana. Wasalimie Kimeru. Huyo ni deputy vice, huyo ni vice chair, deputy chair wa Wiper, Mama Kanyi anatoka Nyeri. Na yule Frida Gakii ni msichana yenu tena. Frida bwana yake, the late husband, was also my classmate in the law school. I just discovered she lost her husband the other day. Frida, thank you. Na amefanya kazi ngumu sana kwa chama. Then kuna mzee mmoja hapa anaitwa Kibara. Kibara, simama bwana. Kibara huyu ndiye maestro wa Wiper. Yani, I don't know how to describe him. He has moved across the country already and done tremendous work.
He has been a member of the elections board ya Wiper, and I'm quite sure, Kamene, you may not even have known. This guy is a mover. He has moved, and we thank God for you, Bwana Kibara. Wale wengine wa National Executive, of course, kuna Gatobu hapa, rafiki yangu ndiye chairman wa huku pamoja na Frida. Na then I'm just going to move now. Kuna timu ya Meru. Wapi mzee Nyambene? ED. Sasa mkubwa wa chama chetu anatoka Meru. Yule sasa yule ndiye mwenyewe. Sijui kama actually you just come here because you cannot fail to say jambo alafu tuende. Remember we are being waited for. Anaitwa Engineer Wambutura. Sijui Wambutura whether it's correctly pronounced ama ni Wambutura ama ni Mbutura. Sema the way it should be. Just jump. Chukua hiyo tu.
Ugeni antu betu pito engineer wa Mbutura kuma Katheri. Andu ngwenda ubwira ri kiama ki kia Wiper. Bukuona executive ya Wiper uria introduce na Miru wake na nini executive director kiama kiu. Kwa kiama kiu giakambaga igia Miru. Na ni ndaburetere kiama na ndaburetere presidential candidate na ndi mumenyereni na kaina kana ikenu kanyire ikenu kanyire kaina wono ibwega.
Haya, kaina gwe mwene. Asante. Mama, 1 minute.
Kanisa ya Nshero, mwathani akumwe. Bwana Yesu asifiwe. Woni beta wa Rahab Wangui wa Ntomunoru na Ntomunoru ndacoka ndaurwe kamba imukuru wita wa Ndambuki. Woni nte mweni nchoi nde ndutete ngui nchoi miaka mingi muno na Plan International.
Frida.
Mheshimiwa Munya twaliongere no Tigania East tugeta ciete yake ndiche wa maendeleo ha. Kwa hivyo mimi si mugeni, woni ndi mwana wenu mbumite amawa ndi mware Ntomunoru na tukuona na bishop ambera Ntomunoru ura ware ombasi iyo ni mware Ntomunoru ndi kana karakare kanini. Mwathani abutharime sana na turiua 2027 Mheshimiwa wetu baba wetu mutanocia mwana wetu Kalonzo Musyoka niwe tukwete kia president bowetikaneria antu ba Meru tutikwenda ukashwa ringi turiua sisi tunataka Kalonzo Musyoka ndiye president wetu 2027 kwende vile kutaenda. Mungu awabariki.
Thank you. Frida. Frida, one word.
Antu ba Muthara mugeni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oni mbitagwa Frida Gaki, mpumite rutere rwa South Imenti. Na imbije baba ingi muno amba mbije. Oni ni ndethagira ndi na ODM guku Meru. Twathiũrũkia ODM guku mwanka twatuĩka nusu nusu thirikari na opposition. Thaa hii ndi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na turiuga punda amechoka. Kama punda wa Meru amechoka, tumesema Kalonzo Musyoka ndio tunapeleka 2027 na tunajua Meru tumeokoka, si ndio?
Asante.
Kwa hivyo tusiambiane uongo kama vile Mheshimiwa Munya amesema. Mheshimiwa Munya anampenda sababu akisema amesema na ongei uongo, na sisi tuige Mheshimiwa Munya.
Thank you.
Kwa hivyo tunashukuru.
Thank you.
Na one ni coordinator wa Meru, so bonkinyagire rionthe rionthe na mbekwere in the public.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much. Ukwewa Munya atiaragia urongo is a fact. Now, our wale walikuwa candidates, aspirants, including kijana wa Mbeu, ako wapi pale? Simameni tu na muwave. Go to, mtaongea huko Maua. Tumekubaliana aspirants. Thank you. Thank you so much. Thank you. Now I just need to invite a friend of mine, aje hapa muone. Anaitwa Professor Naituli. Huyu bwana ako akili mingi na anaeleza Kenya mambo mengi sana. Prof, just 1 minute.
Asante sana kanisa muweni turute ngwecha mwathani. Amero itwicho changura raisi turamure Kibaki Twekira Kibaki itine na Kibaki ataleti ntheto mbi ndauni.
Arayagitigania kabisa huyo, eh?
Nende twina His Excellency Kalonzo, turenda kumwethia Kibaki wa bana kenda tutethia nontu nthi nitite buthuku kabisa. Aturete abura Kibaki aumirie nthi ri kwina maramitithia mbi. Asante sana, Mungu abutharime.
Thank you, Prof. Thank you. Wacha nimuite Deputy Governor. We have an economist in our midst. A real economist. Huyo alikuwa Deputy Governor wa Nyeri, and she's found the time to join us. She's in our Azimio economic team. So we're already working hard to prepare the ground. Sema tu jambo.
Asante sana. Bwana asifiwe. Nisalamieni hivyo, mkubali salamu za kutoka kwetu Nyeri. Sisi ni wale watu ambao waliimba ile kawimbo tugokira tene, tugokira tene, tugokira tene. Sasa tunaimba tugokira tene, tugokira tene, tugokira tene, tukarute Ruto. Kwa hivyo Bishop, niko hapa kutubu dhambi za watu wa Central. Watu wa Central ndio wamekuwa, ukisikia maneno ya mlima ya Kenya ni mbaya, sio wote. Sisi ndio tunaanzanga huko, na Bishop utuombee sana, tuko hapa kutubu, tunasema hatutarudia tena. Sisi ni wale watu walikuwa wanasema dhuraku dhuraku, kumira kumira, na ile hiyo ni kumaanisha dhuraku ni siafu. Saa hii ile kitu iko dhuraku kwa maisha yetu ni mashida na kilio. So I want to really thank you, Your Excellency, for coming to Mount Kenya. And we want to say, na nimefurahi vile wale watu wamesema ya kwamba hatutakuwa wadanganyifu, kwa sababu lakini watu wa Mount Kenya hii si wadanganyifu sana. Wale watu waongo sana I think wanatoka huko kwetu, lakini mtuhurumie, niwaambie. Sisi sana sana sisi wanawake wa Central, kuna mtu alikuja akaingilia kanisa dirisha. Sisi hatukuwa tunafikiria atakuwa muongo. Akaingia sasa huko kwetu wakina mama walikuwa wanasema ameingia kwa roho, sijui kwa matumbo, sijui kwa maini, lakini sasa tumejua hatujui. Kwa hivyo tunatubu, tafadhali watu wa Mount Kenya East, mtatusamehe sisi watu wa Central. Mtatusamehe. Wacha nione kwa ishara ya mkono wale watu ambao wametusamehe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tutaombea. Thank you so much because of the time. Caroline, nimeona my friends all the way from Kajiado. Nimeona pale Parantai na mke wake Mrs. Parantai ni Wiper huko Kajiado. Utaongea, utakaa tu hapo ni kuwave. Na MCAs wale wengine jameni, simameni tena MCAs, kina Catherine nawaona pale, kina Irene Mulu, na majority leader kutoka huko Kitui County, na whip wao. Mtaongea tomorrow because we are going for a crusade in Maua, na tutalala Maua na kesho na leo. In fact, Mheshimiwa Peter, on our way back, maybe we can greet people in Muthara and also in Kianjai. Kianjai nakumbuka nikiona hii ndizi hii, nakumbuka Kianjai. Wakati wa chungwa na ndizi, tulitupiwa ndizi moja mbichi na tulikuwa na Raila, siwezi kusahau hiyo maneno. Lakini ndizi safi, watu wa Kianjai na watu wote, we love you. So Ketini MCAs, this lady here, where is Nyambane? Mzee Nyambane? Is right there. Mzee Nyambane represents Kisii Professionals and Business Trust. Wakati wa maandamano Kisii ilishinda Wameru na Wakamba wote. So maybe on the behalf ya huyo mzee, huyo msichana aseme jambo. She is the incoming, without a doubt, God willing, MP for Dagoretti North, huyu. Na she's an ICT expert. ICT expert, sema tu jambo, anaitwa Nora Bosibori.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Dr. Nora Bosibori. Mimi ni mwalimu wa chuo kikuu kule South Africa na tumekuja kutembea na hawa ndugu zangu. Si unaona ni mahali safi? Ile mahali ingine ishachafuka, si ndio? Sasa vile mama yetu alisema pale kaende ka, lazima tumalize hii safari.
Thank you.
Asante.
I gave you the microphone because you are not introduced. Mheshimiwa Kamene, simama tu tena. Mheshimiwa, he's not Malili, he's actually Nzengu. Mheshimiwa I will not use your other nickname. Mheshimiwa Engineer Nzambia wa Kilome huko Makueni County. Please get, speaker is, I mean, Senator is here. We are all going to speak. Bwana Mule can speak until the cows come home. Jana alikuwa na bishop huko Machakos at shrine ya Komarock, over 10,000 people, and we are amazed by what the Catholic Church is doing and saying. Mheshimiwa Mawathe representing Nairobi yote hapo. Mnikubali basi. Tusimame tu dakika moja and I'll tell you the reason. Tusimame tu. Ndio Reverend tuombee. Sisi ni jamii ya Afrika Mashariki, East African Community. Nimepata habari last night and this morning confirmed a dear friend who is also a former Prime Minister of Tanzania, na hata Wamasai wale wako Tanzania na wale Kenya wote wanaomboleza kifo cha ndugu Lowassa, immediate, I mean, former Prime Minister wa Tanzania. Alihudumu pamoja na ndugu yetu Jakaya Mrisho Kikwete, Kikwete akiwa president wa Tanzania. Tumkumbuke na pia tukumbuke one MCA ya Masi, inua mkono Masi, sijui kama ametoka. Masi Mwema, she must have gone out because while we are here amepata habari kwamba her father has passed on. I knew was alikuwa anaugua, so tukumbuke huyo mzee Sami Kinyungu upande wa huko Tseikuru, actually Mevukoni, maybe you may know him. Na vile vile tukumbuke watu wa Tanzania na watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. 1 minute silence. Asanteni sana. So we send our condolences, all of us from Meru, to the people of Tanzania. Ya mwisho ni kwamba we have taken all the time. Tumekubali tarehe 7 Mungu atuweke hai, 7/7 tutakuja. And hata wale waanzilishi wa Sabasaba movement, the late Ken Matiba, if there's somebody he can represent Ken Matiba, wakuje, kina Jim Orengo, all of those people. Hata Uhuru Kenyatta naenda kumuuliza mimi mwenyewe, tukuje hapo. Tulikuwa naye juzi upande wa Mwingi, and we actually put up your cathedral ya Mwingi, lakini hii inaandamana na maono ya 2027. It's an amazing thing, and I want to do that in a special way, ili kukumbuka watu wa Muthara who have made a special impact in my life kupitia ndugu yangu Peter Godfrey Kaberia Mtwamwereria na nephew yake hapa Peter Munya. And I don't want to say much about Peter again. Nataka mjue PNU, Wiper, DAP Kenya, ODM, Jubilee na KANU tumeshikana kukomboa Kenya hii. Pastor, umeongea juu ya corruption, ile inaendelea sasa ni uporaji. It's not even normal corruption. Ile corruption ambayo haijajulikana, haijaonekana tena. Ni wakati sasa wa Kenya tushikamane kwa roho safi kukomboa nchi yetu. Bunge linaanza kazi yake tena next week. Nyinyi mkienda kule mjaribu kurekebisha ile mnaweza kurekebisha, lakini mkatae kabisa. Nilisikia story moja ya ajabu hapa. Chief Justice Martha Koome alipatia watu wa Kenya serikali, sisi tulikuwa tumepinga, akatoa uamuzi, hatukukubaliana nao, lakini tukaajibika. Sasa siingiliwe tena. Chief Justice Martha Koome ni mtoto wa Meru. Ni kweli si kweli? Wengine wanasema ni kama kuna wanataka kufanya mswada watoe Martha Koome. Tutaandamana mpaka Maua, mpaka Tseikuru, mpaka Meru, Mutindwa, hiyo yote Kakoromoni. Hatutakubali mambo hayo. Kwa hivyo hiyo tunasema hiyo story ikome, because you cannot do that. Huku anakusaidia unakuwa what you want to be. The next thing wanataka kuteka nyara idara ya mahakama. That is the last bastion of our freedom. Already parliament mmetekwa nyara, lakini wale timu Azimio ambao mmesalia, kaeni strong, mpinge kabisa mswada huu ambao unaletwa ati housing bill.
Nimelala Embu, nimeamka Embu, nikaonyesha housing inaitwa affordable housing, nyumba moja pale 4 point something million. Private sector already are building in huko pande Athi River kwingine at 2.9 million, na watu wanaajiriwa kazi kwa wingi. Serikali haiwezi kuwa inajihusisha kwa mambo ya private business, it cannot work. Shida ambayo tutakabiliana nayo ni ushuru ambao Wakenya hawawezi kuvumilia. Kwa hivyo tuzidi kukaa ngumu. Sasa ukweli unajulikana na tutazidi kuongea, kwa sababu hiyo kanisa nyingine, naomba tu tufike hapo. Pastor, ikifika huko Siampio nitasema nilimuona Reverend Mberi. In fact, I don't know whether you related to mwalimu alikuwa anaitwa Mberi.
Yes, I am.